Niombe tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha mipango hii ya kukabiliana na majanga tunaitekeleza ili tuwe salama zaidi. Mheshimiwa Rais aendelee kuconcentrate kutafuta fedha, kuweka miundombinu mizuri, kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kutusaidia kutupatia fedha tuimarishe miundombinu ya elimu, ya afya na maji. Haya ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko ambayo watu wanatiririsha maji machafu, wanaunganisha kwenye mitaro ya maji badala ya kuweka kwenye septic ambazo zinatakiwa, hizo ni za kwetu sisi zaidi kuchukua hatua, na hii ifanyike kwenye ngazi zote. Na tuombe sana mkurugenzi, kwenye timu ile ya wataalamu, sijajua vizuri mwongozo, tuwa engage pia hata watendaji wa mitaa, wenye viti kule na madiwani, ili tuwe na mnyororo. Kwa hiyo tuna kazi hiyo ya kusimamia, tuwa engage kuanzia kule ngazi za viongozi wetu, wa mabalozi, wa wenye viti kule, watendaji wa mitaa, maafisa ustawi, maafisa maendeleo ya jamii, lakini kubwa zaidi tuwa engage na wananchi, kwa sababu sisi kama wataalamu, kamati elekezi, kama kamati ya wataalamu ni wachache, wananchi ndio waliokuwa wengi. Tuwa push kile kitu ambacho wanachotakiwa kukifanya wakifanya, kwa kutoa elimu, kwa kuwapa hamasa na kuchukua hatua kwa wale ambao wanaenda kinyume na matakwa ya sheria na matakwa ya taratibu au vitu ambavyo vinatupaswa sisi kutuweka kuwa salama zaidi. Nawashukuru sana kwa nafasi hii, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na sasa niko tayari kuzindua vitabu hivi vya mwongozo wa usimamizi pamoja na mkakati wa kukabiliana na majanga kwenye wilaya hii ya Kinondoni, na tuombe salamu hizi mfikishie pia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wa kupunguza vihatarishi vya maafa upo katika maeneo mawili. Una malengo matano na mikakati 15 na shabaha 26 ambazo wilaya ya Kinondoni inapaswa kuzifikia ili kupunguza vihatarishi vya maafa na kujenga jamii iliyo stahimilivu dhidi ya majanga. Lakini pia mkakati huu ulioandaliwa unapendekezwa kutekelezwa katika kipindi cha miaka 5 na itakuwa inahusishwa huishwa kila baada ya kipindi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyaraka zilizoandaliwa zitakuwa na manufaa makubwa sana katika wilaya yetu, ikiwa ni pamoja na kuweka mfumo madhubuti wa kujiandaa na kukabiliana na maafa kwenye wilaya, lakini pia kuongeza uwajibikaji wa kila mdau, na ndio maana nimezungumzia kwamba kuna lile eneo la zile kongani kwamba limeonyesha ni nani anafanya nini na kwenye eneo gani. Kwa hiyo kila mdau atakuwa anawajibika kwenye eneo lake, itakuwa ni wazi, kitakapotokea kitu fulani inajulikana kabisa ni nani anahusika kuongoza hili zoezi na ni nani anatakiwa amsaidie kwenye kufanikisha hilo zoezi. Lakini pia inaweka mwongozo wa kuingiza masuala ya maafa kwenye mipango ya maendeleo ya kisekta, kwamba kwenye mkakati kuna maeneo haya niliyoyazungumzia, malengo, mikakati na shabaha. Kwa ujumla wetu, siku ya kikao kile cha wataalam tuliweza kuweka gharama za kutekeleza haya masuala, na hizi gharama zinatakiwa ziwekwe kwenye mipango yetu ya kila siku na kwa kila sekta husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la hafla yetu ya leo ya tarehe 31 Machi 2023 ni kufanya uzinduzi wa hizi nyaraka mbili za usimamizi wa maafa ambazo ni mpango wa kujiandaa na kukabiliana na maafa wa wilaya ya Kinondoni na mkakati wa kupunguza vihatarishi vya maafa wa wilaya ya Kinondoni.
Mimi ninafurahi kwamba tathmini imefanyika, yapo ambayo imeainisha, lakini na kitabu hiki kimetupa mwongozo. Vitabu hivi viwili vinatupa mwongozo mzuri wa namna gani sasa ya kukabiliana na majanga hayo, kwa maana iliwe ni jukumu letu la kudumu. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza tuwe na ari, tupokee nyaraka hizi kwa bashasha, twende tukazisome, tukazifanyie kazi, lakini na sisi sasa tukae walimu wa kuwaelewesha na kuwafafanulia wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki nasi siku ya leo. Mwisho, niwashukuru UNICEF kwa kufadhili mpango huu. Bila wao pengine tusingefika hapa tulipofika leo. Najua ofisi ya Waziri Mkuu ni moja ya jukumu lake, inafanya kazi kubwa, Haiwezi kufanya kazi kwa Kinondoni peke yake, inafanya kazi kwa nchi nzima. Sasa wanapojitokeza wadau wakashiriki kusapoti kwenye jambo kama hili, ni lazima tuwashukuru na kwa pamoja wote tuwapigie makofi, ingawa sina hakika kama wawakilishi wao wako hapa. Basi nikutakie kila laheri na Mwenyezi Mungu atubariki, akubariki mkuu wa wilaya, lakini atubariki na sisi sote na atutie nguvu ili tuweze kuwajibika kwa ajili ya wananchi. Asante.